Samahani dada, nilikuwa naomba nikuume sikio kidogo, yaani maana yake niongee na wewe. Jina langu naitwa Mwanji, nimetokea Kahama mjini hapa. Nimekuja hapa kijijini kwenu kumtafuta ndugu yangu anaitwa Gabrieli. Alikuja huku kitambo kweli. Sasa ndugu kama familia hivi tukakawa, kanituma nije huku kumtafuta. Alikuja kwa lengo la kuhubiri hubiri hivi, yaani kama mchungaji anatangaza neno la Mungu, na bila shaka utakuwa unamjua, maana atakuwa ni maarufu kweli kijijini hapa. Unamjua eh?
Hapana, simfahamu. Na mbona katika kijiji chetu hatuna kanisa wala msikiti? Labda tu nikusaidie kitu. Nikupeleke kwa mwenyekiti, yeye ndiye atakayekupa mwongozo zaidi. Maana kila mtu anayefika katika kijiji chetu ni lazima karipoti kwa mwenyekiti. Twende nikupeleke. Ni huku.
Ah, basi shega, utakuwa umenisevu kweli, maana na shida na kumjua ndugu yangu yuko wapi.
Naomba nikusaidie begi. Mjumbe? Mjumbe Makaniki? Afadhali tumekutana na mjumbe Makaniki. Shikamoo mjumbe Makaniki.
Marahaba, ujambo? Za kwako Kalunde.
Mungu ni mwema mjumbe Makaniki. Huu mguu tulikuwa tunaelekea kwa mwenyekiti. Nilikuwa nampeleka huyu mkaka mgeni. Ni vizuri nimekutana na wewe. Naweza nikakukabidhi.
Kwani yeye anatoka wapi?
Atajieleza mwenyewe.
Sawa Kalunde. Nashukuru sana. Wewe unaweza ukarudi tu.
Sawa mjumbe. Mkaka, kuwa na amani. Ukimuona mjumbe ni sawa umemuona mwenyekiti.
Basi baridi, Mungu akubariki kwa kunifikisha kwa mjumbe. Tutaonana wakati mwingine.
Karibu kijana.
Ah, nishukuru mjumbe.
Zetu.
Karibu sana.
Nashukuru mjumbe, nimeshakaribia.
Hapa ndo kwa mjumbe Makaniki. Sawa. Kama nilivyokuambia awali, mwenyekiti wangu amepata dharura kidogo, ametoka. Na kuhusu yule mtu nayemuulizia, sidhani kama yupo katika kijiji hiki. Maana hapa hatuna mhubiri wala shehe yoyote. Na tunatamani tungepata watu kama hao. Huenda hata matatizo tulionayo yasinge kuwepo kabisa.
Yaani mimi nashangaa kweli mjumbe, maana familia tulikapata taarifa kwamba Gabrieli alikuja katika kijiji cha Ifunde anafanya habari za kuhubiri Mungu, yaani kama mchungaji vile. Yaani mimi nalikategemea nikifika katika kijiji hiki, yaani nitakutana na sifa zake nyingi kwa kutangaza neno la Mungu. Na mimi naelewa, yaani mara nyingi wachungaji wanajulikana kweli, yaani kama msanii tunaona kwenye video hii. Sasa mimi nalika shangaa, Gabrieli atakuwa wapi? Kwani mjumbe, hapa si ndio kijiji cha Ifunde hapa?
Ndiyo. Lakini mtu huyo hayupo hapa katika kijiji hiki.
Yaani hapo, yaani akili yangu inashindwa kusitulunga kweli, yaani kuchanganua jambo hili, atakuwa wapi sasa? Lakini mimi nikuombe kitu mjumbe.
Pole sana Sasha. Najua ni jinsi gani ile jambo limekuchanganya la mume wako kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasha, acha tu nikupe moyo. Mimi na hakika mume wako atarudi. Japokuwa hili jambo limejirudia mara ya pili sasa. Mwanzo alianza mganga Kibangule. Mganga mpaka leo hajulikani alipo. Na sasa ni mume wako. Sasa mimi najiuliza hili jitu linawachukua hawa watu linaenda kuwala au vipi? Na kama lingekuwa linawala, mbona hawa watu wanaonekana sehemu mbalimbali wakiwa wamegandishwa? Yaani kiukweli Sasha, hili jambo linanichanganya sana.
Ni bora mtu afe umzike, utakuwa unaona kaburi kuliko mtu kupotea hivyo. Mimi wangu nampenda sana, ni mkorofi ndio, lakini nampenda. Nimetoka naye mbali sana, tumefanya vitu vingi sana, lakini pamoja na matatizo yake yote, vitu anavyonifanyia mimi bado nampenda. Lakini mimi nilikuwa na wazo tuhame katika hiki kijiji, twende kijiji kingine ili tukaishi kwa amani.
Mimi naomba mnipe hifadhi ya siku hizi siku mbili, ili nipate kupumzika kidogo, niweke akili yangu sawa. Maana nalika jua nikifika tu kijijini hapa Ifunde namuona ndugu yangu. Kitambo kweli sijamuona, yaani miaka mingi kishenzi yani. Kama mtanipa siku mbili za kupumzika, nitashukuru kweli, angalau akili yangu iweze kukaa kidogo kwenye mstari.
Kusema kweli kijiji chetu hakina amani kabisa. Na hata sijui wewe umeingiaje hapa. Maana muda mwingine hata wanakijiji kutembea wanapata hofu kubwa sana. Kwa Kuna jitu poli limevamia kijiji chetu hapa. Limekuwa ni hatarishi kweli. Linakula mifugo yetu, linaua watu na wengine wanagandishwa. Na tunavyoongea hivi, nimetoka kumpoteza mke wangu majuzi juzi tu.
Pole sana Nsela.
Na hapo unaponiona nimehamia hivi karibuni. Nimeikimbia nyumba yangu kutokana na matatizo. Na kuhusu kukaa hapa katika kijiji chetu hiki, nitajaribu kumfikishia hizi taarifa zako mwenyekiti. Akishafika jioni nitamwambia kila kitu. Kuhusu pa kulala, nitajaribu kuongea na mama mmoja yuko hapa, ni jirani yangu. Ana nyumba haina mtu. Nitajaribu kukutanisha naye ili uweze kumwomba akuhifadhi kwa hizo siku ulizoziomba.
Basi baridi mjumbe. Nitashukuru kweli kama mtanipa nafasi ya kupumzika hizo siku mbili.
Sawa, usijali, nitakusaidia kwa hilo.
Kwa sababu matukio kila kukicha ni mengi. Utasikia watu wamekufa, mara mifugo inaliwa. Mifugo yetu inaliwa na kiumbe ambacho hata hakijulikani. Japo kuna watu wanasema kwamba wameshawahi kukiona. Mimi hayo sijui. Haya, mke wa Makaniki kafa. Hapo huwezi jua kilichomuua ni nini. Yesu, nakuomba ongee na mume wako ili aweze kuwashawishi watu tuhame kwenye hiki kijiji, twende kijiji kingine tukaweze kuishi kwa amani. Kiukweli mimi naumia sana.
Sasha, ushauri wako ni mzuri sana, lakini mimi nadhani kwa sasa hauna faida yoyote, maana hili jitu halionekani na lina uwezo wa kupotea. Hivi wewe unadhani tukihama hapa tukahamia kijiji cha jirani, hili jitu litashindwa kutufata? Usilie. Wewe endelea kujikaza, vumilia, acha tuendelee kupambana na hii hali. Alafu kingine, acha tuachie waganga wa hichi kijiji, tuone wanatusaidia vipi.
Karibu mjumbe, karibuni.
Asante mama Sada, habari yako?
Salama kabisa. Sada, hey. Leta viti mwanangu, kuna wageni.
Shikamoo mjumbe Makaniki.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Habari za hapa nyumbani?
Nzuri.
Mjumbe, naomba tuongee kidogo na wewe.
Huko? Sawa. Ngoja nikamsikilize kwanza.
Mjumbe Makaniki, sura ya mtu huyo imenishtua sana.
Kivipi mama Sada?
Huyo mbaba anafanana sana na kijana mmoja ambaye anaitwa James, lakini kwa sasa ameshafariki. Alikuja hapa kuhubiri Injili na kutangaza neno la Mungu, lakini baada ya hapo aliuawa na watu wasiojulikana. Nilipomuona moyo wangu ulifanya paa, nikajiuliza, au amefufuka?
We Mama Sada, kwa hiyo unataka uniambie kwamba atakuwa ndio huyo? Lakini mbona hata jina leo litaje ni tofauti na la huyo marehemu? Au tuseme kwamba alipofika kwenye kijiji chetu hiki aliamua kubadilisha jina?
Aha, huenda mtu huyu alipofika kwenye kijiji chetu alibadilisha jina. Sasa basi, ninakuomba usimwambie kitu chochote kuhusu pa kuishi. Mimi nitampa siku hizi 2, nitampeleka kwenye nyumba ya marehemu baba. Jioni ikifika, mpeleke kwa mwenyekiti. Lakini naamini hata mwenyekiti akimuona lazima ashtuke.
Sawa Mama Sada, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.